Sema waliokusulubisha wanakupigisha hatua, wanaona wanakutesa, wanateswa wao, lazima utaendelea kwa jina la Yesu. Lakini kinachofahamika ya kwamba mapigo ya mtakatifu wa Mungu, Biblia imeandikwa kwamba mwenye haki akianguka mara saba atainuka tena. Haijalishi wanakuona umeanguka, Mungu anatengeneza ushindi maradufu. Naona mtu mmoja anainuka tena zaidi ya jana. Sema hivi, walivyompiga sana, wakampiga piga, wakasema tumempiga sana, huyu amekufa. Wakajua biashara imekufa. Akufa yeye, alikufa mwili, roho yake aliacha mikononi mwa baba yake. Akamwambia, Baba, roho yangu naiacha mikononi mwako, mimi naenda kuzimu kumnyang'anya shetani ufunguo wa uzima juu ya watu. Akaiacha roho yake kwenye mikono ya baba yake, akashuka na nguvu ya roho wa Mungu. Alipofika siku ya kwanza, akafika kwenye geti la kwanza. Ile geti la kwanza ilikuwa ni geti ya mizimu na uchawi wa ukoo wenu. Akapiga piga geti la kwanza, akaliachia, akaenda geti la pili siku ya pili. Alipofika siku ya pili, ilikuwa ni geti ya wafalme wa giza, mashetani, mapepo. Akapiga, wakafungua geti ya pili. Akafika geti ya tatu, akamwona mzee kigogoyo shetani, akamnyang'anya ufunguo wa uzima na mauti, alafu akafufuka nao. Waliotoa hela wakupiga eti ufe asifufuke katika wafu. Kumbe wewe ili uende juu sana, natakiwa ushuke chini sana.
Yes.
Mungu anataka kupaisha, akaona kushushe tena. Alikufa pamoja nasi, naye atafufuka pamoja nasi, na leo amefufuka pamoja nasi. Sababu ya kufa kwake ilikuwa ni kuchukua ufunguo. Akasema nitaukabidhi funguo kwa mbinguni, chochote kifunguacho na mbinguni kimefunguliwa. Na muona Yesu amefufuka leo, anaofungua juu ya maisha yako, kufungua biashara mpya, kufungua kazi mpya, kufungua huduma mpya, kufungua maisha mapya, neema mpya, hatua mpya, ushindi mpya. Pokea funguo kwa damu ya Yesu. Pokea funguo in the mighty name of Jesus. Ufunguo ambao umekabidhiwa leo ni ufunguo ambao unainua tena uchumi wako. Ufunguo unainua tena furaha ya moyo wako. Na wale waliolinda katika ulimwengu wa roho, wachawi na waganga.